Hii harakati, mimi nilianzisha harakati ya kuhakikisha Mheshimiwa William Samoei Ruto ameng'olewa mamlakani mwaka 2023. Hapa njiani tukakutana na Mamba. Mamba akatengeneza kitu inaitwa broad based government. Hii wiki iliyopita Mamba amechoka, anataka kumeza mamba mwenzake. Sasa hivi nimeambiwa watu waliokimbia kuingia mambo ya broad based government wameanza kusema ya kwamba huyu muungwana ni mkora, huyu muungwana haaminiki. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hao wote meza, kuanzia gavana wa Homa Bay Mama Gladys Wanga na kielele yake, meza huyo. Ingia Migori, kijana anaitwa Junet Mohamed alikula pesa ya watu wa Azimio agents, meza yeye. Ingia Kisii County, iko kijana anaitwa Gavana Simba Arati, meza yeye mzima mzima. Ingia hapa Nairobi, iko mikora inalang'ang'ana hapa msituni hapa, meza hao wote. Sasa mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, Oburu hana nguvu, anahitaji power, usimeze yeye. Huyo hana power, usimeze yeye. Huyo hana power huyo. Bunge power. Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, mambo ya kusema mambo ya revolution, wachana, revolution inajileta. Sasa mahali tumefika sisi sote wa Kenya, kuanzia Mlima Kenya, Nairobi, North Eastern, Mombasa, wawakalie kule Rift Valley, Nyanza, tumesukuma kwa kona. Next week Tuesday, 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 Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama utalala State House, mimi sio chairman wa bunge la mwananchi. Mimi kama Wednesday asubuhi, kama Mheshimiwa William Samoei Ruto ataamuka kutoka State House ya Kenya, mimi nitaresign kama chairman wa bunge la mwananchi. Bunge power! Bunge power! Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya popote mlipo, on Tuesday, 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 kila mtu achukue kibuyu, kibuyu, kibuyu ya mafuta ya petroli. Tunatoka barabarani, iwe kijijini, iwe mjini, iwe msituni, iwe popote. Tumeamua safari hii, Wakenya wote, nataka kuambia toka na kibuyu ukielekea State Lodge, State House. Tunataka kuchukua mafuta wapi? State House. Mafuta tunachukua wapi? State House. Kwa sababu wakati imefika ya kuacha kupembelesha Mheshimiwa William Samoei Ruto, tumwambie ya kwamba wizi ya jamhuri imefika mwisho. Mafuta kufikia Monday kama haitakuwa 140, kama haitakuwa 140, kuanzia Mheshimiwa Opiyo Wandayi, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wote wakuwe tayari kuelekea Kamiti. Sisi tunafanya kitu inaitwa public arrest. Public arrest. Popote mtaona Mheshimiwa William Samoei Ruto, shika yeye, weka ndani. Popote utaona Opiyo Wandayi, shika yeye, weka ndani. Sawa sawa. Bunge power. Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya mahali imefika sasa hivi, kama wananchi wa Kenya ni wakati tuchukue jukumu la kutetea nchi yetu. Tusingoje kuambiwa na kiongozi fulani ya kwamba tuende hii route, tuende huku, tuende kule. Mheshimiwa Ruto amefanya wananchi wa Kenya wamekuwa na njaa. Sasa hivi anatembea Kenya mzima akipeana makopo, makopo 200 200, 50 50. Ametembea kule Bomachoge Chache constituency, eneo bunge ambalo mimi naenda kuwa mbunge 2027 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa sababu wananchi wamekubali, nitakuwa mbunge. Amefika huko, ameanza kupea wananchi 200 200 kwa sababu ya njaa, wananchi wameuana. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto na viongozi wale wake sycophants na puppets ya kwamba wakati imefika Wakenya wawache kupokea kitu inaitwa handouts. Ni wakati ya kuweka kitu inaitwa miundo misingi ya kuhakikisha kuna chakula ya kutosha, kuna mafuta ya kutosha, kuna kazi za kutosha, wananchi wetu wanaenda katika matibabu ya kutosha ambayo ni safi na mzuri, kuna maji safi ya kutosha. Kenya hii imefika wakati wananchi wajue haki yao, wajue nini wanafaa wafanye. Tuache mambo ya kuambiwa kuna kazi majuu. Kwa nini hakuna kazi Kenya? Kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto kazi yake ni kupeana handouts, kazi yake ni kuambia vijana wasimame wakisema two term. Two term ni nini? Na ndio maana nimesema hapa kila siku, wale watu wanaitwa wa CS wa Interior, anaitwa nani huyu jamaa? CS Murkomen, PS wake anaitwa Raymond Omollo. Wale watu wote, maiji wote mpaka OCS na OCPD wote, hakikisha mtu yeyote anapiga kelele ya two term, kamata weka ndani hiyo, kwa sababu hao watu ndio wanaleta shida Kenya hii. Mambo ya two term, hatuwezi ongea juu ya two term ili hali wa Kenya wanalala nje. Hatuwezi ongea juu ya two term ili hali bei ya mafuta iko juu. Hatuwezi ongea juu ya two term ili hali watoto wetu wa grade 10 hawajaingia shuleni. Hatuwezi ongea juu ya mambo ya two term ili hali Mheshimiwa Ruto anatembea Kenya mzima akipeana handout. Wananchi watu wa Kenya wanauana juu ya shilingi 200. Na mimi kama mwenyekiti wa bunge la mwananchi nasikia wamenipangia. Mimi nataka kuambia mnapangia the wrong number. Mimi niko Kenya hii, sihami Kenya, sitoki Kenya. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, on Tuesday ni siku yako ya mwisho ya kunywa chai State House asubuhi, ukijipanga kwenda Sugoi asubuhi na mapema Wednesday tukubebe tupeleke wewe Kamiti. Asanteni sana wa Kenya. Tuesday! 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 Asanteni sana.
Sawa, sauti ya serikali sasa.